Katika juhudi za serikali kufufua kilimo cha pamba nchini, wakulima sasa wanatumia mbegu zilizobadilishwa maumbile, kwa kimombo genetically modified, ili kuongeza mazao. Juhudi hizi zikipokelewa vizuri na wenye viwanda vya kutengeneza vitambaa, mojawapo ikiwa Thika Cloth Mills.
We've been able to give stability to the farmer because, like I was explaining to them, we are able to already fix a price now, even though it might be high or it might be low, but because we have signed the contracts, we know what price we are supposed to buy at, and therefore we are able to give them the price. We're able to already decide everything from now. Before they plant, they already know what they are going to get. So we're really excited about it, and we are praying that this Big Four agenda has, besides Thika Cloth Mills, it has to go further and further.
Wakulima nao wamesifia mbegu mpya kwa mazao tosha, utafiti ukionyesha kwamba pamba aina ya BT imeboreshwa vinasaba ili kustahimili kushambuliwa na mdudu aina ya bollworm ambao ni wadudu waharibifu zaidi kwa pamba nchini Kenya.
BT inafanya vizuri kwa maana iko na technology ya Bollgard 2 technology. Hiyo inazuia hii pest inaitwa bollworm asimalize nini balls, kwa maana balls ndio pamba.
Vile nimeona naenda kuzidi tena naenda kuongeza. Vile nilikuwa nafanya tu kazi eka moja, sasa naenda kuongeza iwe hata eka 4 hata 5 nitafanya.
Aidha, mwondoko huu umewapa imani wakulima ambao hapo awali hawakuwa wanapata manufaa ya kilimo hiki.
Lakini kulikuwa watu wa middlemen, brokers. Sasa walikuwa wakipewa pamba, walikuwa wanapima na zile scale ambaye ni ngumu, ambaye ikiwa pamba inafaa kuwa kilo kama 30 inakuwa 20. Sasa tayari amekuvunja. Yaani ilikuwa ni ulanguzi, walikuwa wanawalangua wakulima.
Kwa uzalishaji wa kibiashara wa pamba ya BT, Kenya ina uwezo wa kujiunga na ligi kuu ya nguo na kuboresha maisha ya wakulima wa pamba nchini.